Sawa bwana, klabu ya soka ya Yanga imeshindwa kuweza kufikia makubaliano na wachezaji wao wawili. Namzungumzia nahodha msaidizi wa klabu hiyo Juma Abdul pamoja na mkongwe senior mwenyewe Kevin Patrick Yondani Cotton, ambao hao ni wachezaji waliobakizwa ama walibaki kwenye ile orodha wachezaji ambao walitakiwa waweze kutemwa na Yanga, lakini hao walibaki kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na club ya kuweza kurefusha mikataba yao ama kuweza kuwaongezea mikataba mipya ya kuendelea kuweza kuitumikia Yanga. Taarifa ndizo nazo ni kwamba Juma Abdul pamoja na Kevin Patrick Yondani Cotton wameshindwa kuweza kufikia makubaliano na mabosi wa Yanga, hivyo wachezaji hao wataondoka ama hawatakuwa pia sehemu ya kikosi hicho cha Yanga kwa sababu mbalimbali ambazo nitakufahamisha hapa, nayo full story na mambo mengine mengi makubwa ambayo yanaendelea. Taarifa nilionayo inamhusu nahodha msaidizi wa Yanga Juma Abdul pamoja na senior player wa Yanga, amzungumzia mchezaji mkongwe ambaye ndiye alikuwa amebakia katika kikosi cha Yanga, Kevin Patrick Yondani. Huyu ndiye mchezaji ambaye amecheza muda mrefu zaidi akiwa na kikosi cha Yanga. Nitakupa takwimu zake kwenye taarifa hii, lakini rasmi Juma Abdul siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 aliamua kuweza kuachana na timu yake ya Yanga baada ya kushindwa kufikia makubaliano kwenye swala la mkataba wake na Yanga. Juma Abdul ndani ya Yanga ambaye ndiye alikuwa nahodha msaidizi na kwa msimu wa 19-20 ndiye aliyehusika pia kwenye jumla ya mabao 6 kati ya 45 yaliyofungwa na Yanga, akiwa alitoa pasi 6 za mabao ambazo pasi zake watu wengine waliweza kuweza kupachika mabao. Lakini pia Juma Abdul ndiye aliyekuwa mchezaji wa Yanga kwa msimu ambao ulimalizika wa 19-20 aliyecheza michezo mingi zaidi kuliko mchezaji mwingine yeyote ndani ya kikosi hicho. Juma Abdul alicheza michezo 30 ama alichezea Yanga michezo 30. Kwa hiyo kwenye 38 alikosa michezo 8 tu, lakini michezo 30 alicheza yote, na kwa idadi hiyo hakukuwa na mchezaji mwingine ambaye alicheza michezo mingi zaidi ya Juma Abdul. Anasema kuwa wameshindwa kuelewana na mabosi zake wa Yanga hasa kwa upande wa makubaliano ya mkataba wake. Juma Abdul anasema kwamba tumeshindwa kufikiana makubaliano na Yanga kwenye upande wa mkataba wangu kwa kuwa wanataka kunipa mkataba bila ya kunilipa fedha za usajili, hivyo nimeamua kuanza maisha mengine mapya. Ndivyo ambavyo ameweza kunukuliwa Juma Abdul kuhusiana na ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na mabosi wa Yanga. Vivyo hivyo kwa Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye pia alikuwepo kwenye mazungumzo ama ni miongoni mwa wachezaji ambaye pia alitajwa kwamba atakuwa na mazungumzo na mabosi wa Yanga ili kuweza kuona kama wataweza kufikiana makubaliano ama kuweza kukubaliana kumbakiza Kevin Patrick Yondani ambaye pia na yeye amegoma kuweza kuingia mkataba mpya na Yanga, sababu ikiwa ni hiyo hiyo, wakiwa wanasema kwamba hawawezi kuingia mikataba isiyokuwa na maslahi. Yanga ambayo iliwaambia kwamba wasaini mikataba bila ya malipo, watakuwa wakiwalipa mishahara tu. Hivyo ndivyo ambavyo waliambiwa Juma Abdul pamoja na Kevin Patrick Yondani. Yaani fedha ya usajili ambayo wenyewe Yanga ndiyo ambayo hawataki kuweza kuwalipa, lakini wako tayari kuweza kuwalipa mshahara kawaida bila ya fedha za usajili. Kwa hiyo kipengele kimekuwa kigumu hapo, ama ugumu umekuja hapo, na wachezaji hao wameona kwamba isiwe kesi, wanatajwa kwamba wamekataa Kabisa kuweza kuingia makubaliano ya kuweza kusaini mikataba hiyo ama kuweza kusaini mkataba mpya kuendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga. Na hawa ndio wachezaji ambao kwa hivi sasa wakongwe, naweza kusema hivyo, ama wamekaa ndani ya Yanga kwa muda mrefu zaidi. Ukimzungumzia mtu kama Kevin Patrick Yondani Cotton, umri wake kwa hivi sasa ni miaka 35 ambayo anayo Kevin Yondani, na amedumu miaka 14 ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ambako karia ya Kevin Patrick Yondani watu walianza kuitambua rasmi tangu mwaka 2006 ambako alianza kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba mpaka mwaka 2012, ndipo ambapo aliachana na Simba na mwaka 2012 aliweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Mpaka hivi sasa ambavyo tunazungumza wameshindwana ama wanaonekana makubaliano yao kutofikia mwafaka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo ni miaka 14 ambayo Kevin Patrick Yondani amedumu ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini ni miaka zaidi ya 8 ambayo amekuwa na Yanga mpaka hivi sasa. Ni Nadir Haroub Cannavaro peke yake ndiye mwenye rekodi ya kucheza kwa muda mrefu zaidi ndani ya Yanga, akifuatiwa na Kevin Patrick Yondani Cotton, ambako kwa muda wote huo ametoa mataji ya ligi kuu 4 akiwa na Yanga, lakini alitoa mataji 3 ya ligi kuu akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo jumla ana vikombe 7 ama anazo makombe 7 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sio jambo dogo ama si jambo rahisi. Sasa kama kweli ambacho kinazungumzwa kutakiwa kusaini bila ya pesa ya usajili, nadhani hii itakuwa ni kisela zaidi. Lakini pia kina Kevin Patrick Yondani, kina Juma Abdul, nafikiri ni watu ambao walikuwa wanastahili kuweza kupewa heshima ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na ile kauli ya Yanga ambayo pia kwa sasa hivi inaonekana kuchukua nafasi kwamba hawana muda wa kubembelezana, ni ukweli, lakini pia kuna aina ya watu ambao wanatakiwa kuzungumza nao vizuri, watu kama kina Kevin Patrick Yondani. By the way, ni mchezaji ambaye ni mzuri, kwanza mchezaji mzawa, lakini mchezaji ambaye amedumu na kikosi cha Yanga kwa muda mrefu zaidi, lakini pia amecheza kwa mafanikio sana ndani ya klabu hiyo, na naweza kusema kwamba amekuwa mhamasishaji pia, achana na mambo mengine ambayo yamekuwa yakitokea, lakini amekuwa na spirit kabisa ya ile klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa kinachoendelea wacha tuone, lakini taarifa hizo ni za awali kabisa ambazo mimi nimepata na nimeona pia niweze kukufahamisha kuhusiana na mustakabali wa Kevin Patrick Yondani Cotton pamoja na Juma Abdul, nahodha msaidizi wa klabu ya soka ya Yanga, kuhusiana na mkataba ama kuhusiana na wachezaji hao kuweza kusaini mkataba mpya wa kuweza kuitumikia Yanga. Sasa makubaliano kidogo yamekwenda ndivyo sivyo, ama mambo yanaonekana kwenda ndivyo sivyo ndani ya Yanga. Big up sana kwa Paul Misigaro, anasema da, pole sana, inaniuma sana. Bado anazungumzia kuhusiana na kuachwa kwa Patrick Sibomana PS Machine. Lakini pia big up sana kwa Matias Marcel, anasema wananchi wasajili watu wa kazi, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Mesha Kiyudi, anasema Papi Kabamba Shishimbi angebaki maana bado alikuwa yuko vizuri. Lakini pia big up sana kwa Sadoki Mshingwa, anasema mrudisheni Papi Kabamba Shishimbi jamani, ndivyo ambavyo ameandika. Big shout out na big zote kwa watu wote ambao pia wameendelea kuweza kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi kuhusiana na uamuzi ambao unatajwa kuweza kuchukuliwa na Juma Abdul Mnyamani pamoja na Kevin Patrick Yondani? Je, wasaini mkataba bila ya fedha hizo zinazotajwa kwamba za usajili, wao wanalipwa mshahara ama waondoke wakatafute maisha mengine mapya ndani ya klabu nyingine?